Cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka juu zaidi yako wewe. Utii ni kukubali kufanya maelekezo. Ina maana kuna maelekezo ambayo unatakiwa kuyafanya, au ni kukubali kufanya maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu ya zaidi yako wewe. Sasa tutambue huyo mwenye mamlaka aliye juu zaidi yetu. Tukitambua tutaelewa kwamba nini maana ya utii. Tutakwenda kusoma kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 97 mstari ule wa 9, tupate kutambua mwenye mamlaka ni nani, aliye juu ya yote ni nani. Zaburi ya 97 mstari ule wa 9, neno la Mungu linazungumza, anasema, maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Naomba nirudie tena. Daudi anasema kwamba maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunamwelezea Bwana. Ndani ya Biblia yako ukiangalia neno Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa. Anapoandika kwa herufi kubwa anamaanisha ni Mungu ambaye ni Bwana Yesu. Sasa basi, tumesema tuko kwenye maana ya utii. Nimesema utii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka. Sasa Daudi hapa anazungumza, anasema maana wewe Bwana ndiwe uliye juu. Ina maana mwenye mamlaka ni Mungu peke yake aliye juu, ana mamlaka yote. Alafu anasema kwamba juu sana kuliko nchi yote. Na kweli kutafakari, Mungu yuko juu sana kuliko nchi yote, amejaa mamlaka yote. Ndani yetu ameweka maelekezo, maagizo. Kwa yeye ndiye mwenye mamlaka, akiamuru ameamuru. Mamlaka yake au maagizo yake anayoyaagiza ama maelekezo yake anayoyatoa, akitoa ametoa. Katika maisha yangu nimesoma Biblia, kila Mungu alipoagiza au kila Yesu alipoagiza.
Ya 24. Zaburi ya 24 kwa haraka haraka twende pale. Kuna maneno mazuri sana. Nimesema kwamba huyu mwenye mamlaka ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Mstari wa kwanza anasema kwamba nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Napenda sana mstari huu, maana unanikumbusha kwamba kumbe na mimi ni mali ya nani? Ya Bwana. Alafu anasema kwamba dunia na wote wakaao ndani yake. Unanifanya nitafakari kwamba kumbe na mimi ni mmojawapo ninayekaa ndani ya dunia, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunarudi kwamba mwenye mamlaka ni Mungu. Wakati mwingine maeneo mengine ameandikwa ni Bwana wa majeshi, ndiye aliyebeba mamlaka yote. Nafahamu ukienda kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3, ni mistari ambayo wengi tunaikariri, mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa huyu Bwana Yesu ndiye aliyebeba mamlaka yote, yuko juu ya yote. Hapa akishuka anasema wote kimya, ni kimya, hakuna atakayeongea neno lolote. Akitangaza ulimwengu wote pengine uangamizwe, lazima ulimwengu wote utaangamizwa, hakuna atakayeweza kuzuia, maana tayari mwenye mamlaka amekwisha kutoa maelekezo. Kwa hiyo huyu mwenye mamlaka ni Mungu, kama tulivyosoma, ni Mungu mwenye mamlaka yote, aliyeketi juu ya yote. Sisi tuko chini yake, na ndio maana tegemeo letu liko kwake yeye mwenyewe. Awe huyu mwanadamu anamjua hamjui, bado yuko chini ya Mungu mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu habari ya utii, nimesema kwamba ni kitendo cha kufanya ama kukubali kufanya maelekezo. Yapo maelekezo mwenye mamlaka aliye juu ya yote anayatoa. Twende tena kitabu kile cha Efeso sura ile ya 4. Tunajifunza juu ya habari ya utii. Ni muhimu sana tunaposema tii, tambua huyu mwenye mamlaka ni nani. Twende kitabu kile cha Efeso sura ile ya 4. Efeso sura ya 4 mstari ule wa 6. Kuna maneno mazuri sana baba.
Efeso 4:6 Biblia inasema, Mungu mmoja,
Asante. Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote,
naye ni Baba wa wote,
aliye juu ya yote
aliye juu ya yote,
na katika yote na ndani ya yote.
katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno mazuri sana. Anasema kwamba Mungu mmoja. Kwa hiyo tunaposema kutii, anayeagiza ni Mungu mmoja aliye na mamlaka. Yeye ndiye ana mamlaka, na ndani ya mamlaka yake ameamuru maagizo yafanyike, yatendeke, na ndani ya kufanyika, maeneo mengine Biblia imeandika kwamba yafanyike kwa wakati unaotakiwa. Yakifanyika kwa wakati, ndivyo Mungu alivyotengeneza au alivyoumba au alivyotufanya. Yafanyike kwa wakati, kisha utukufu ni kwake. Sasa katika Efeso anasema kwamba Mungu mmoja, sio wawili, ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Ina maana huyu Mungu Na kitu chochote. Wote hapa tunamfahamu, utendaji wake tunaufahamu, namna alivyo tunafahamu, na mchana wa leo tena tunafahamu. Hili ni somo endelevu lililofundishwa na kufundishwa na kufundishwa, na leo tena mchana leo tunalifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anayetamka kuhusu habari ya kutii, maana tunaposema kutii ni maelekezo fulani ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na nimesema kwamba kutii ni kusikia neno la Mungu na kulikubali kwa moyo. Ni kusikia neno la Mungu na kulikubali kwa moyo na kulitenda kwa vitendo. Kutii ni kusikia neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Mtu anaposikia kitu, haijalishi imani gani, ndo anaposikia linapenya ndani, linakwenda kusababisha yule mtu aamini. Kwa hiyo tunaposema kwamba kutii ni kusikia neno la Mungu na kulikubali, na ndio maana waimbaji wameimba, wamesema kwamba mkubali Yesu leo uokolewe. Ina maana kuna mtu anasikiliza, kama amesikia kwa makini na imemgusa, anatengeneza namna ya kuweza kulikubali na kuweza kutenda na kuendelea kufuata maelekezo na maelekezo. Kwa hiyo kutii ni kusikia neno la Mungu na kulikubali kwa moyo. Jamani, neno la Mungu huwa tunalikubali kwa moyo, lazima lipenye ndani ya moyo, lazima liguse. Neno la Mungu linapohubiriwa linagusa kila anayesikia. Roho Mtakatifu yuko kutusaidia, kutugusisha, ili tuweze kuguswa na kuelewa Mungu anataka nini, tufanye nini. Kwa hiyo lazima isikie neno na kulikubali kwa moyo na kisha kulitenda. Lakini nimesema kwamba utii sio kusema amina na kuondoka, bali kuliishi, kukiishi kile Mungu anachozungumza. Nyakati za leo wengi huwa wanajibu tu amen, alafu anaondoka, hangaiki na kuliishi ile neno. Lakini nimesema mchana leo tunajifunza kuhusu habari ya utii. Tunaposema utii, hatuishii kusema amen, bali tunaendelea pia kuliishi lile neno, kuliishi lile neno ambalo Mungu anazungumza kwa wakati huu. Ukienda katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 anasema kwamba lakini iweni watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji tu. Iweni watendaji. Unapolitendea kazi neno la Mungu, ndani yake lina kitu, ndani yake lina mabadiliko, ndani yake linamuinua mtu, ndani yake linamuisha mtu. Unapolitendea kazi neno la Mungu, halitakuacha kama lilivyo. Ndani ya lile neno kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida inashuka ndani ya yule mtu na kisha kumletea mabadiliko. Na ndio maana katika Isaya 55 anaeleza juu ya habari ya neno lake halitumi tu likaja tu basi, Likiwa na makusudi kabisa ya yule mtu. Makusudi yake ni yapi? Ni alitii. Akisha kulitii aliishi. Akisha kuliishi lazima litaleta matokeo. Maana neno lina asili ya mtu anapolipokea kwa moyo, kama nilivyoelezea, likaingia ndani yake, akaendelea kuliishi, kuliamini, kulitii, mwisho wa siku lazima litambadilisha yule mtu na litaleta matunda ambayo ni chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Halitaleta matunda yaliyo dhaifu, litaleta matunda ambayo matunda kweli kweli, kila mtu anashangaa. Tumeimba hapa, tumesema unashangaza, unapendeza. Ni neno hilo kwamba huyu mtu anapoliishi, anapolisikia, anapolipokea na kuliishi, kulitii, mwisho wa siku litamletea matunda yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati za leo tunatamani watu watembee katika neno, walitii neno. Tumesema anayeongea kuhusu habari ya huu utii, anayeagiza ni Mungu ambaye ni Mungu mmoja. Tumesoma katika Efeso, ni Mungu mmoja. Huyo ndiye anayejidhihirisha kwa kupitia yale maagizo anayoagiza, lengo ya kuyaagiza ili yaweze kutendewa kazi vile inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie wewe unaelewa au bado bado upo? Zipo namna nyingi za utii. Hapa nimeandika kuna namna nyingi za utii, lakini mimi nimeandika mbili tu. Zipo namna nyingi za utii. Namba moja, kuna utii wa kulitii neno linavyosema. Kuna utii wa kulitii neno linavyosema na wewe, na kisha kuliamini, kuliishi na kisha kuleta matokeo kama nilivyozungumza. Kwa hiyo kuna ule utii wa kulitii neno la Mungu linavyosema. Nimetolea mfano hapa neno la Mungu kama nilivyomjilia Yeremia. Ukienda kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza, tujifunze hapa ili uelewe kuhusu habari ya kutii. Kutii ni kuzuri sana. Kutii kumejaa mambo mengi, kumejaa baraka zote, kumejaa mafanikio yote. Kwa hiyo uwe makini. Ukiwa makini utamwelewa Mungu anachokizungumza. Ukienda kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza kabisa, Mungu anaongea na Yeremia. Mstari wa 4 anasema kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba zipo namna nyingi, lakini namna mojawapo ni hii, utii wa kulitii neno lenyewe. Sasa hapa tunaona neno lilimjia Yeremia. Mungu anamwambia, kabla sijakuumba nalikujua. Mungu alimjua Yeremia kabla hajamuumba, alimjua, na kabla hajatoka tumboni mwa mama yake, Biblia inasema kwamba alikwisha kumtakasa. Sasa basi, unapotafakari maneno haya.
Asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anaongea na Yeremia kabla, ina maana kama alimjua, ina maana Yeremia yupo kwa ajili ya Mungu, hayupo kwa ajili yake yeye tu, ni yupo kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana alimjua na alikwisha kumtangaza. Kadhalika hata mchana wa leo naongea na wewe kama Yeremia, maana tunapozungumzia kuhusu habari ya Yeremia wa kwenye Biblia leo hayupo. Nyakati za leo tuko mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo naongea na wewe kwamba Mungu alikujua hata kabla hawajakutana mama yako na baba. Alikujua kabla ya kutoka, alikutakasa. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kutii maagizo, maelekezo ambayo Mungu amekusudia uweze kuyafanya. Maana ni Mungu anayeagiza, si mwanadamu anayeagiza. Siku zote akili ya mwanadamu imekariri kwamba ni mwanadamu ndio ameagiza. Ni Mungu anayeagiza, ndiye mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo Mungu alikujua wewe hata kabla hujazaliwa, alikwisha kukutakasa. Hata kama ulimjua Mungu wakati tayari ushakuwa ni mtu mzima kabisa, Mungu alikwisha kukutakasa. Unajua ni kwa nini? Nimesoma ile Yohana 3:16. Anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu afanye nini? Haya maneno yananithibitishia kwamba kila mmoja alikwisha kutakaswa zamani. Ni neema tu ikishuka pale tayari ushakuwa mwana wa Mungu. Na ndio maana tumeunganishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alimleta Yesu kwetu ili afanyike kuwa kielelezo chetu cha kufuata yale maagizo ambayo ameamuru tuyafanye. Na ndio maana nimesema kwamba ni muhimu sana kuheshimu kile Mungu anachozungumza na wewe ili uweze kukitii na kukifuata, kwa sababu unapotii na kufuata ndiyo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Ni muhimu sana kuelewa hiki kitu. Somo la utii tumefundisha na kufundisha na kufundisha, na leo tena Mungu ana makusudi, na tunapoendelea kumtafakari Yeremia tunapata majibu kwamba Yeremia pamoja na kupinga kwake, ukishuka mstari ya chini hapa, mstari wa 6, anasema kwamba ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi. Huku Yeremia akiwa hajui, yaani akili ya kibinadamu ilikuwa inamfanya ajue kwamba yeye yuko tu kama mwanadamu, asijue kwamba yeye yupo kwa ajili ya kusudi la nani. Kama wengine wanavyojua kwamba wako kwa ajili ya, hawajui kwamba wako kwa ajili ya kusudi la nani. Wanafikiri kwamba wako tu imradi tu wako. Hapana, hauko tu imradi upo, upo kwa ajili ya kusudi la nani?
Nisomee msomaji Warumi 8:29.
Soma Warumi 8 8:29, Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili,
8:29. Aliyowajua tangu asili, nenda polepole.
Aliwachagua tangu asili
Aliwachagua tangu asili,
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni wa nani?
Mwa ndugu wengi.
Wa ndugu wengi. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Maana ya kujua Mungu amekuchagua wewe, ndiwe pekee kwa Mungu. Siku zote wanatamka neno hili kwamba acha kujinyanyapaa wewe, usijinyanyapae. Wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu wa thamani. Na ninapozungumzia kuhusu habari ya wewe, sijasema Evelina, sijasema Debora, sijasema Neema. Biblia inasema wewe ni mtu wa thamani uliyechaguliwa miongoni mwa ndugu wengi. Kumbe kuna wengi, si ndio? Sasa kama ni wengi, wewe ni wa thamani. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyekuchagua. Alikuchagua kwa ajili ya nini? Utii maagizo, maelekezo ambayo amekwisha kukwambia. Nimetolea ule mfano, nimesema kwamba mfano tuna mapipa 10 hapa, yawe yote yamejaa maelekezo. Nikasema kwamba ndani ya moyo wangu picha ninayoiona ninapoelezea kuhusu habari ya somo hili la utii, picha ninayoiona, watu wengi wamepewa maagizo mengi, lakini hawatendei kazi hata moja. Nikasema kwamba natolea mfano wa yale mapipa kama yako 10, yote yamejaa, hakuna hata moja lililotendewa kazi. Sasa basi, naweza nikajiuliza maswali, kwa nini hawatendei kazi? Yumkini tutarudi kule kwenye lile somo nasema kwamba hawajajielewa. Mtu aliyechaguliwa toka awali anaonyesha, Mungu anaonyesha kwamba yeye ni wa thamani, ili aweze kutekeleza yale maagizo sahihi. Kwa hiyo lazima awe na uelewa huo. Ina maana mtu huyu kama hajatekeleza hata moja, hana uelewa wowote, hajielewi kwamba yeye Mungu alimjua toka akiwa tumboni mwa mama yake, na Mungu alikuwa tayari amekwisha kumtangaza. Hajaelewa. Kwa nini? Tunapata majibu kwa Yeremia. Yeremia alipinga, lakini pamoja na kupinga bado Yeremia alienda. Na ndio maana nimeelezea katika kipengele nilikuwa nakielezea wakati na toa maana ya utii. Nikasema kwamba Mungu akimchagua mtu, na usomaji wangu wa neno la Mungu, akimchagua mtu hajawahi gairi kwa yule mtu. Kama akisema kwamba Evelina, wewe utaenda kule, lazima uende. Hajawahi gairi kwamba asiende, siende Evelina, aende Timothy. Hajawahi gairi hata siku moja. Mungu akitamka kwamba ni Yeremia utaenda kwa ajili ya taifa la Israeli, anasimama na huyo huyo Yeremia mpaka aende. Atatengeneza mazingira, hata kama mazingira ya namna gani, lazima aende. Sasa basi, Yeremia anahitaji Nikisema nikatae, kwa bado sipo salama, bado nina hatari. Tutakumbuka kuhusu habari ya Yona. Yona alipoambiwa aende wapi? Ninawi. Yeye akataka achague aende wapi? Hakwenda Ninawi. Bado Mungu alimwelekea Yona, alitaka Yona arudi kwenye mstari. Kanuni ya Mungu ni kutembea mwanadamu huyu aliyemuita, aliyemchagua toka awali, atembee kwenye utii. Yaani aliishi lile neno vile linavyotakiwa, akae kwenye utii, adumu kwenye utii. Maana ndani ya utii kuna maelekezo sahihi ambayo Mungu mwenyewe kwa kupenda kwake yeye aliyesema uwepo duniani anataka uyafanye yale maagizo au yale maelekezo ambayo amekuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Yapo maelekezo ambayo mmeelekezwa. Hapa nikiuliza moja moja, kila mmoja leo kibao. Neno. Sana. Mwingine atakwambia Mungu aliniambia niende nikahubiri Injili sehemu fulani. Sasa kwa sababu ya ile kama alivyojitetea Yeremia, basi anabaki kuwa na hali ile ya kuendelea kupoteza muda, kuto kutekeleza vile inavyotakiwa. Nimesema kanuni ya Mungu lazima ufanye nini? Utii, utembee kwenye utii. Mungu ni wa wakati, anataka jambo lake lifanyike kwa wakati. Kama mwanadamu tu anataka lifanyike kwa wakati, Mungu si zaidi hapo. Mungu si ndiye aliyemuumba mwanadamu? Si ndiye anayeamuru? Si ndiye anayeagiza kwa lengo maalum? Lengo lake litekelezwe lile jambo kwa wakati. Kama ni utumishi, lengo lake utekeleze utumishi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo lengo la Mungu kwa Yeremia, Yesu asifiwe sana. Hebu mguse jirani yako, mwambie huwa unatii sauti ya Mungu.
Unatii sauti ya Mungu.
Mwambie huwa unatii sauti ya Mungu vile inavyotakiwa. Muulize, mwambie kwamba au umejaza mapipa mengi ya maelekezo ya Mungu. Mwambie unajisikiaje kujaza maelekezo ya Mungu? Mwambie tena, mimi ndo nahubiri hivi. Mwambie tena kwamba hivi uko salama kweli? Ni hatari. Kwa hiyo lengo la Mungu kumtizamisha Yeremia ajielewe kwamba yeye yuko kwa kusudi la nani? Jamani, duniani tupo kwa ajili ya kusudi la Mungu, tupo kwa ajili ya mpango wa Mungu, hatupo kwa ajili ya sisi wenyewe wenyewe tu. Tupo kwa lengo la kuweza kutii maagizo ya Mungu anayoyaagiza kwa kupitia neno lake. Tulikuwa kwenye pointi ile ya kwanza ya kwamba utii wa kutii neno la nani? La Mungu linaposema. Sasa neno la Mungu limesema na Yeremia, na pengine hata mchana wa leo lilishawahi zungumza na wewe neno la Mungu. Pengine hata muda mchache Mungu amezungumza na wewe kitu, amekutonya, na pengine hujatekeleza. Kama umetekeleza, jina la Bwana libarikiwe, lakini pengine hujatekeleza. Pengine Mungu alikwambia amka uombe, lakini haufanyi. Na amekupa direction yote kwamba ombea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mtumishi wa Mungu asema wakati anafundisha, anasema kwamba nyakati za leo, yaani kama vile pepo amerusha usingizi pap, unashangaa yani hata sauti ile unaisikia, lakini umezidiwa na nini? Tii. Nikutie moyo. Tii. Kabisa. Alichokiongea mtumishi wa Mungu ni kweli. Ni kweli. Yaani usipoamka ukasema kwamba hapa nimesema kwa jina la Yesu naenda kuomba, hautaomba. Sasa Mungu anapotoa maagizo anataka yatekelezwe, uyatii, uyatekeleze vile inavyotakiwa. Kama anakwambia amka omba, muombe, ombea watakatifu wa Bwana, omba. Kuna kitu yumkini kinataka kutokea ama kinataka kutendeka. Kwa hiyo wewe unapotii na kuomba, ina maana unazuia Mchungaji wako Elika, na usije ukajitia moyo kwamba ataomba Mama Evelina. Usije ukajitia moyo, amekuona wewe, anajua wewe ukisimama kuomba utaomba na yule mchungaji atakaa vizuri. Kwa hakuna mwingine ambaye atainuka kuomba, wewe ndiye Mungu amekutazama, amekuona. Cha kufanya ni kutii ili uweze kufanya sawasawa yale maelekezo vile yanavyotakiwa. Na kwa uelewa wangu wa kumwelewa Mungu mdogo nilionao, Mungu alivyo, usipotii ya kwanza na ukashindwa kutii ya pili na ukashindwa kutii ya tatu, inapofika ya tatu nde unaweka uzito wa ajabu, huoni kufanya chochote, unabaki na uzito huo huo. Kila kitu ni uzito. Kuomba ni uzito, kwenda ibadani ni uzito, unatiwa uzito kwa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutii kile ambacho Mungu, yaani neno lile utii ule tayari ni uwepo wa Mungu, sawa? Ni uwepo wa Mungu, umetaja kote. Sasa kwa kuwa ni uwepo wa Mungu, sasa umeshindwa kutii, tayari ule uwepo umeondoka. Sasa umebaki unapwaya, unajikuta kila unachokifanya hakiendi. Hata ukisema kwamba uingie, pengine ulikuwa mjuzi wa kushuhudia, unashangaa umeshatiwa uzito, hata ile kushuhudia ulikuwa hauwezi tena. Kwa sababu nini? Kwa sababu umechengana na lile neno la Mungu lililozungumza na wewe, kama lilivyomjia Yeremia. Umechengana nalo mara ya kwanza, umechengana nalo mara ya pili, umechengana nalo mara ya tatu, hautaweza hata siku moja. Yaani kwa haraka haraka hapo ukitambua, ukishajua, rudi magotini kwa Bwana haraka sana, jiunganishe naye, mwambie Yesu, narudi, mimi siko salama. Ndio maana mimi nakwambia hivi, umwambie jirani yako kwamba hivi uko salama kama unashindwa kutii. Huyu mtu hayupo salama, maana ameshindwa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linapozungumza, linazungumza kwa lengo ya kulifuata. Sawa, wana Bethel?
Amen.
Kwa lengo ya kulitii, kwa lengo la kutembea nalo. Unapotembea nalo, unapoliishi, maana kutembea nalo sio ndio kuliishi. Unapoliishi ndipo unapozidi kuona mafanikio ya ile neno, ambapo ndani yake kuna manufaa kwako wewe hata kabla ya Mungu. Wewe kwanza utapata manufaa. Manufaa hayo ni yapi? Lazima utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na kuendelea mbele, utakuwa na ushindi, yaani wewe nyakati zote uko on tu.
Amen. Amen.
Sawa? Unajisikiaje nyumba yako? Kila ukienda kuwasha switch, unakuta ukiwasha switch pale balbu ile haifanyi kazi. Chumba kingine unawasha haifanyi kazi. Chumba kingine utajisikia? Ina maana ni sawa na mtu yule aliyezuia kutii neno la nani? Akizuia kutii neno la Mungu, furaha haitakuwepo ndani yake. Hatakuwa na uwepesi ule wa kufanya kazi ya Mungu. Kuna methali nakwambia neno hili kutii. Elewa kwamba hiki ni kipindi tete sana cha kila mmoja. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba cha kila mmoja kutafuta nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie kuinuka kuyafanya yale ambayo Mungu anakusudia uyafanye. Unapoyafanya ndipo unapozidi kuiona neema ya Mungu. Nimesema kwamba utazidi kuona furaha, utazidi kuona amani, utazidi kuona mwepesi, utakuwa kila kona ni mwepesi. Wakisema kuimba ni mwepesi, wakisema luka ni mwepesi, wakisema kushuhudia ni mwepesi, wakisema sijui twende jamani kumtia moyo nani ni mwepesi, wakisema jamani haya tumuombe sijui nani ni mwepesi. Kwa nini? Huyu mtu ni mzoefu katika ulimwengu wa roho kumtii Mungu. Usipomtii Mungu tayari uko kinyume na neno la Mungu. Tayari umepoteza ile furaha ya kweli. Tayari umepoteza viwango vile vya Roho Mtakatifu ndani yako.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Mungu alikuchagua, jitambue kwamba Mungu alikuchagua. Maana alikujua toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Alikujua. Sawa. Kwa hiyo alikuchagua. Wewe ni wa thamani, ni wa muhimu, nimesema. Ni wa maana sana mbele za Mungu. Lakini kwa kuwa ni wa maana, tii maagizo yote unayoambiwa na huyu Mungu kwa njia ya neno lake. Maana ni Mungu mwenye mamlaka yote tumesema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Namna ya pili ya utii. Namna ya pili ni utii wa kutii sauti ya Mungu kwa kupitia mtumishi wake. Na tunaposema mtumishi ni yoyote ambaye Mungu amemweka. Lakini kwa uhalisia huwa tunafahamu kwa nyakati za leo wapo watumishi, wachungaji ambao Mungu amewaweka kwa kanisa lake na watumishi wengineo. Utii wa kuitii sauti ya Mungu kwa kupitia watumishi wake. Kwa mfano, tukija kwa Naamani, alikuwa na ule ukoma, ule ugonjwa uliompata, pamoja na umaarufu wake, pamoja na ujuzi wake, ilimpasa atii sauti ya nani? Ya Mungu, ili apone, ili awe salama. Bila ya hivyo, ina maana ilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ilimpasa atii sauti ya nani?
Ya Mungu.
Lakini tunaona Naamani alizunguka sana kwa kupitia vile muonekano wake alionao, lakini kikweli alikuwa na uhitaji nani? Mungu, ili aweze kutii. Lakini ashukuriwe Mungu, alitiwa moyo na waliomzunguka akatii. Alipotii akakutana na uponyaji wa Mungu mwenyewe,
Amen.
akapona, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana sauti ya Mungu kwa kupitia watumishi wake ni muhimu. Nimesema kwamba Mungu tunayemwelezea ni Mungu ambaye muumba wa mbingu na nchi.
Amina.
Ndiye anayeongea na watumishi wake alioweka katikati yetu.
Amen.
Wale watumishi walio katikati yetu, iko sauti ya Mungu ndani yao wanapoongea. Mfano kwa Elisha. Elisha alipewa picha halisi yote ya Naamani. Alikuwa na muujiza wake. Kwa hiyo ilimpasa Naamani atii sauti ya nani? Ya Elisha. Na ndio maana ni kweli alitii, hata kama ilikuwa kwa ugumu, kwa malalamiko mengi, kwa dharau nyingi, lakini neno la Mungu likizungumza, nimesema hapo mwanzo, likizungumza limezungumza, sawa, huwa halirudi. Ukisoma hiyo Isaya 55 inaeleza vizuri, halirudi bure neno la Mungu likizungumza, limezungumza kwa njia ya mtumishi wake. Alipotamka Elisha, tayari moja kwa moja uponyaji wa Naamani ukatokea. Alipotii na yeye naye akapona. Kwa ni muhimu kutii sauti za watumishi wa Mungu wanapoongea kwa chochote kile anachokizungumza. Tii wenye mamlaka waliowekwa ndani ya kanisa. Wapo wenye mamlaka, wapo viongozi mbalimbali Mungu amewaweka. Wanaongea nini kwako? Je, unatii? Je, unafuata? Je, unatekeleza? Moja ya baraka ambayo tunaipata tunapomtii, tunaipata ni pale tunapomtii nani? Ukimtii Mungu utakutana na baraka zote. Usipomtii